Hii ni Real Media, ni sehemu sahihi ya wewe kujipatia stori mbalimbali ambazo zimekuwa zikitrend ndani na nje ya Tanzania, na pia tunakuwa tumekuletea stori ambazo pia exclusive ambazo pengine usingeweza kupata sehemu yoyote nyingine, lakini isipokuwa hapa Real Media. Kwa hiyo ili uweze kupata stori kama hizo na habari mbalimbali ambazo zinatoka ndani na nje ya Tanzania, basi usisahau kusubscribe, like na kucomment channel hii ili wa kwanza kujipatia mastori kama hayo. Sasa kabla ya kuchelewesha tu, nataka moja kwa moja tuende moja kwa moja kwenye story ambayo imekuwa ikitrend sana katika mitandao ya kijamii na hii pia ni story ambayo imeletwa na dada wa taifa ambao unaweza kumuita Mange Kimambi. Lakini kama unavyoweza kuona hapo ni Instagram account ya Mange Kimambi na hapo unaweza kaona ameweza kuposti huyu ni waziri wa mambo ya nje Simbachawene, kwa anajulikana kwa jina hilo la Simbachawene. Sasa utaelewa baadaye kwa nini picha hiyo iko hapo. Huyu ni Mange Kimambi ambaye ameweza kuposti picha hiyo. Wengi pengine wamekuwa wakijiuliza kwamba Mange Kimambi amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakikosoa sana serikali, hasa serikali awamu ya tano iliyopita ya hayati Magufuli, ambayo amekuwa akikosoa sana sana sana. Kwa hiyo pengine unaweza kujiuliza sababu ilikuwa ni nini, ama amekosoa tu kwa sababu kama mtu mwingine ambaye anaweza akakosoa, na ile labda unaweza kusema kwamba ni uhuru wa kujieleza. Mtu yoyote anaweza akawa anakosoa serikali na mtu yoyote anaweza akawa anasifia kwa kile ambacho kimefanya. Lakini kwa Mange Kimambi imekuwa tofauti kidogo, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye akitoa detail nyingi sana ambazo mpaka sasa watu wamekuwa wakishindwa kujiuliza kwamba pengine detail hizo anazitoa wapi, au labda kuna mtu anampatia hizo taarifa na kuweza kuziweka hadharani na watu kuweza kuona kile ambacho serikali inafanya. Na pia ameweza kufanya mambo mengi sana ambapo kuna siri nyingi sana zimekuwa zikifichuka na yeye amekuwa akizifichua pasipo watu kujua kwamba yeye anazitoa wapi. Lakini cha kushangaza ni kwamba baada ya Magufuli kufariki, Mange Kimambi alirudi tena na kuanza kuisifia serikali ile ile ambayo amekuwa akikosoa. Hapa amekuja kwa namna nyingine, amekuwa akisifu sana na hapa amekuwa akimsifu sana rais kuliko kipindi kile alikuwa akimkosoa sana rais na serikali yake, kwa maana kwamba mawaziri na watu wengine. Lakini kwa hapa amekuwa akisifu sana serikali ya Mama Samia tu baada ya kuapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kufariki kwa hayati John Magufuli. Sasa tunakwenda kuangalia kile ambacho amekiandika na kuweza kufanya tathmini, kuweza kupata picha halisi kwa nini dada huyu amekuwa akimposti rais wa sasa na pia amekuwa akisifia serikali ya sasa na baadhi ya viongozi wake, tofauti na mwanzo ambapo mwanzo alikuwa akikosoa sana serikali ya hayati Magufuli na viongozi wake. Sasa Mange Kimambi kuna kitu amekiandika hapa, mimi nakwenda kukusomea kama vile ambavyo yeye ameweza kuandika. Kama unavyoona ukurasa wa Instagram, na pia amemposti huyo waziri. Hapa anakwenda kuanza akisema kwamba barua ya wazi kwako waziri wa mambo ya ndani George Simbachawene. Mimi kwanza kumlazi, George Simbachawene ni waziri wa mambo ya ndani, sio waziri wa mambo ya nje. Kwa hiyo hapo awali nilisema waziri wa mambo ya nje, sorry kwa hilo, lakini huyu ni waziri wa mambo ya ndani. Sasa Mange Kimambi anaandika, anasema hivi: barua ya wazi kwako waziri wa mambo ya ndani George Simbachawene. Mimi ni Mtanzania ninayeishi Marekani. Niliomba pasipoti mwaka mpya. Niliomba pasipoti mpya mwaka 2020 mwezi wa pili, ila hadi leo sijapewa pasipoti. Nikauliza ubalozini, wananipa majibu mepesi. Wananipa majibu mepesi. Majibu mepesi, mepesi mepesi. Wanasema niangalie status online. Status online haisemi kitu. Kweli zaidi ya mwaka mzima naambiwa ni check status online. Nilisafiri kutoka Los Angeles mpaka Washington DC kwa ajili ya kuomba passport, ila hadi leo sijapewa passport. Why unaninyima passport waziri? Au sababu nilikuwa mpinzani wa kujitegemea dhidi ya serikali iliyopita? Sababu kwa jinsi ubalozini wanavyonijibu kwa dharau ni kama vile wamepewa maagizo kutoka juu. Yaani ni kama mmeni blacklist. Na kama nipo kwenye blacklist, je, rais anajua? Maana rais alisema tusahau yaliyopita na mpaka kafuta kesi za watu. Sasa mimi bado niko kwenye blacklist hao. Ameendelea akisema, waziri, mimi naomba unipe pasipoti yangu. Mimi Mpare wa Same, Nanyimwaje passport? I am stuck, siwezi hata kutoa mguu Marekani sababu sina passport. Hivi naishije bila passport? Lakini embu kuweni na huruma. Angalau kungekuwa na dual citizenship ningeomba passport ya Marekani, maana I am eligible, ila nashindwa kuomba passport ya Marekani sababu nitapoteza uraia wa TZ na kupoteza uraia wa TZ, napoteza haki ya umiliki wa ardhi huko TZ. Hili swala la dual citizenship nitalirudia baadaye na kulidirect kwa rais. Tunateseka mno na hili jambo la dual citizenship. Diasporas tunasapoti vipi serikali kama serikali haituangalii na sisi? Picha ya pili ni picha niliyopiga ubalozini nilivyoenda kuomba passport. Ila sikuposti maana nilihisi Magu akiona nimeenda kuomba passport ndio atawaambia wasinipe passport, kumbe bora ningeposti tu. Jamani, naomba mnisaidie kumtagi na balozi wa TZ huko Marekani naomba kumtagi balozi wa TZ huku Marekani pamoja na ubalozini. Nimekaa mwaka mzima wanazungusha kunipa passport yangu. Hivyo ndivyo amevyoweza kuandika dada huyu. Nafikiri pengine ukiwa unafikiria kwa makini utaelewa kwa nini alikuwa anaikosoa serikali na kwa nini leo anakuwa anaisifia. Sasa kuna mmoja amecomment hapa ambaye anaitwa Veronica Sangaji V12. Anasema hivi, ndio maana ulijua unamsifia mama. Yes. Kwa hiyo huyu anamaanisha kwamba ndio maana ulikuwa unamsifia mama. Hivyo ndivyo ambavyo wameweza kuandika dada huyu. Kwa hiyo unaweza kuelewa wazi kwa nini Mange Kimambi amekuwa akimsifu Rais Samia. Kwa hiyo nafikiri ni kwa sababu ya ishu kama hizo za passport na vitu vingine. Kwa hiyo unaweza kuelewa sasa dada wa taifa kwa nini alikuwa anamsifia. Sasa tunakwenda kuona picha ambayo yeye ameweza kuiposti na kusema kwamba alitoka Los Angeles mpaka Washington DC kwa ajili ya kusaka passport yake. Hii ni picha ya waziri wa mambo ya ndani George Simbachawene. Sasa picha yake yeye ni hiyo hapo ambayo aliweza kuposti. Kwa hiyo ni kweli kwamba ni yeye Mange Kimambi ambaye alienda huko Washington DC kwa ajili ya kuhakikisha kupata passport, lakini ameweza kunyimwa passport hiyo. Sasa tusubiri kuona nini kitatokea, kwa sababu wameandika hivyo, pengine wahusika wataweza kuona na kuja na majibu ambayo pengine atalizika, au kama ataweza kufanikiwa basi nafikiri atatujulisha. Kwa habari kama hizo, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare video zetu. Hii ni REAL Media. Bye bye, tukutane katika wakati mwingine.